Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bado tuendelea na darsa zetu za mafunzo ya safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Kama tulivyotangulia kusema kuwa mtoto wa Nabii Nuh alikatazwa au alikataliwa kuingia ndani ya safina kwa sababu ilikuwa yeye hana imani inayomfanya yeye aingie ndani ya safina kama ile, kwa sababu mwenye kuingia ndani ya ile safina ilikuwa si mahusiano ya kinasaba na kifamilia, bali ni mahusiano ya kiimani, ni mahusiano na mafungamano yanayomfungamanisha mja, yanayomfungamanisha mtu na Mola wake kupitia ule ujumbe ulioletwa na yule mtume ambaye alikuwa zama zile. Kwa hiyo Nabii Nuh alayhi salam alipowaingiza waumini ndani ya safina, alitamani pia mtoto wake awe ndani ya ile safina, lakini kutokana na imani yake ilikuwa ni imani ambayo haiwezi kumfanya yeye aingie ndani ya safina kama ile, haiwezi kumfanya yeye aokoke ili awe naye ni mwenye kufikishwa bandarini salama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innahu amalun ghairu salih, kwa kuwa yeye kwa sababu ni mtu ambaye anafanya matendo yasiyokuwa mazuri, kwa hiyo hastahiki kuwa ndani ya safina kama ile. Turudi kufumbua zaidi, tuangalie katika hizi aya ambazo nimezisoma, aya mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mambo manane. Kwanza, abaukum, mababa, vijana, ndugu, wake, familia, mali, biashara na makazi. Haya ni mambo ambayo ndiyo kawaida mwanadamu anayapiga makamama, anayapigania, anakwenda mbio zote ili kuweza haya mambo kuyaweka vizuri, familia zishikane vizuri, maisha yake yawe mazuri kiuchumi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ikiwa haya mambo manane tutayapa kipaumbele kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapa itakuwa sisi hatuna tofauti na mtoto wa Nuh. Kwa sababu gani? Kwa sababu inatakikana kitu chochote katika maisha yetu, sawasawa, iwe ni mahusiano ya kifamilia, iwe ni mali ambayo nayamiliki, hayatakikani yawe yako mbele zaidi ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ndipo Sheikh Makarim Shirazi anasema ukiangalia mwanadamu kwa sababu hivi vitu amevipa kipaumbele, huwa hako tayari kujitolea yeye kuilinda dini ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale utampata mtu huwa yuko tayari kufadhilisha mali kuliko Mola wake, kuliko dini yake. Huwa yuko tayari kufadhilisha familia yake kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kuliko dini yake. Na ndipo Sheikh Makarim anasema ukipata umma au ukipata jamii iko hivi, basi hata yale ya muhimu ambayo wao wanayaona ni muhimu pia watayakosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawako tayari kujitolea kuyalinda yale ya thamani yaliyoko ndani ya dini yao. Ikiwa umma hauwezi kuilinda dini na yale ya thamani ambayo wao wanaamini kwa kuwa haya ndiyo ya haki, hawawezi kujitolea, basi hata haya mali ambayo wanayapiga makamama, wanayaendea mbio masaa 24, pia hawatokuwa tayari kuyalinda wakati watakapotokewa na matatizo. Na ndipo ijapokuwa hapa kuna kitu atakana tukiashirie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuja kuzungumzia familia sawa sawa, wazazi, watoto, wake, waume, Anapokuja kuzungumzia hapa, hasemi kwa kuwa sisi tukate mafungamano yetu na familia zetu, hapana. Hili lazima lieleweke. Shekhe anasema, Sheikh Makarim, hapa ni iwapo mtu atafika njia panda, ikawa hapa kumegongana kati ya dini, kati ya misimamo ya dini na haya mambo manane yaliyotajwa. Ikiwa atafika hapa, basi ni lazima amtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ikiwa hatomtanguliza Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ndipo hapa itakuwa ni kama Nabii Nuh, kama mtoto wa Nabii Nuh, itakuwa hakuna tofauti. Yeye atakuwa amejitoa mwenyewe katika safina ambayo ni safina ya kumuokoa. Na ndio Sheikh Sha'rawi anasema ukiangalia hii ni misingi muhimu ambayo tumepewa na Uislamu, na msingi kama huu umetutahadharisha kwa kuwa iwapo nyinyi mutashikamana na hivi vitu muvitangulize zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faulaika humudhalimuna, wenye kufanya mambo kama haya watakuwa wamejidhulumu. Ni kwa sababu gani wamejidhulumu? Kwa sababu sisi ikiwa tunatarajia malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa ni kwa wale wenye kufanya ibada za kibiashara kwa kuwa nipe nikupe, au sawasawa ni wale ambao wanafanya biashara kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa. Wote hawa wanatarajia watapewa malipo na Mola wao. Lakini ikiwa tutakuwa ni kutanguliza haya mambo kwa maslahi yetu wenyewe, tukaacha yale tuliyoambiwa na Mwenyezi Mungu tuyatangulize, basi tutakuwa sisi tunajidanganya na itakuwa sio wa kweli, kwa maana haya malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa tumeyakataa wenyewe. Ndipo tukaambiwa faulaika humudhalimun, kwa maana itakuwa tumejidhulumu nafsi zetu wenyewe. Na ndipo maana tukaambiwa kwa kuwa sisi haitakikani tu tutangulize vitu kama hivi tukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo utapata ukirudi katika aya za Qur'ani, kwa sababu mara nyingine mtu, na hata ukiangalia historia Uislamu ulipoingia, Waislamu wengi walioingia katika Uislamu familia zao zilibaki katika ushirikina, na wengi walikuwa ni maadui wanaopiga vita Uislamu. Hapa kulitokea watu aina mbili. Kuna watu walikuwa siku zote wanajiweka nyuma kwa sababu wanaona wazi tukienda vitani itakuwa ni kupambana na familia zetu. Siwaona hatari ambayo ilikuwa inatokea na mpaka leo sasa ipo. Kwa maana huyu ni muumini, amekubali, amemwamini Mtume sallallahu alaihi wa ali, amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anapoona kwa kuwa mimi nikienda vitani hawa watu nitakaopambana nao, kwa sababu baadhi ya familia yangu bado ni mushrikina, itakuwa ni kupambana na wao, wengine wakawa hawako tayari kuingia. Ndio hii huwa hawako tayari kujitolea kwa ajili ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa ndo huwa wametanguliza maslahi yao ya kibinafsi, wakaacha yale maslahi ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maslahi ambayo tunaambiwa ni tijara isiyokuwa na hasara. Lakini kwa sababu sisi tumekosa kipimo, ndio tukaja tukatanguliza hawa kuliko kutanguliza yale maslahi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo utapata baadhi ya aya zinasema almu'minuna walmu'minat ba'dhum awliya'u ba'd, kwa maana wale ambao watakuwa wamekata haya mahusiano na haya mafungamano ya kifamilia, kwa sababu hawa walioko huku ni mushrikina na ni maadui wa Uislamu, wakija huku si kwamba watabaki peke yao. Huku wakija katika Uislamu, hawa waumini ni ndugu zao katika imani. Na ndio mafunzo tunayoyapata katika hii safina, kwa maana wewe ukishaingia huku ndani ya hii safina, ndani ya hili jahazi, wewe ukishaingia, hawa walioko ndani wote ni ndugu zako, ni waumini ndugu zako. Kwa hiyo huku itakuwa imekatwa tu ile ya nasaba, lakini ile ya imani Bado itakuwa imebaki. Na ndipo pia tukirudi tuangalie katika Suratu Tauba aya ya 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lilkhuruj faqul lan takhruju ma'iya abadan walan tuqatilu ma'iya aduwan innakum raditum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Hii aya au hizi aya mbili zinawazungumzia munafiqina. Munafiqina hawa ni watu waliokuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, wao ilikuwa kazi zao wanapigania juu chini ili kudhoofisha nguvu za Waislamu na kuzidhoofisha nafsi zao ili wasiwezi kufanya chochote, ili Waislamu wasiweze kufanikiwa. Kwa hiyo wao ilikuwa ni ugonjwa, na ugonjwa kama ule ilikuwa wanapigania kuusambaza katika umma wa Kiislamu. Sasa badali ya kuwa wao walikienda kuomba udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa kuwa sisi ya Rasulullah kuna hili kuna lile kuna lile, pia ilikuwa hawatosheki, wanawadhoofisha Waislamu kutaka kuonyesha kwa kuwa bwana msipigane. Hususan hii ilikuwa inazungumzia katika Ghazwa Tabuk, na Ghazwa Tabuk ilikuwa joto kali, wakawa wanawaambia msiende. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna joto kali, tusubirini kipindi chengine, mkienda mtashindwa, kiu na joto namna hii, mtapigana vipi? Sasa wakajaribu kuwadhoofisha. Ndo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, qul naru jahannama ashaddu harran, kwa maana ikiwa nyinyi mtakuwa mwaogopa mvuke au joto au ukali wa jua hili, basi nari jahannam ni mkali zaidi kuliko hili jua mnalolifikiria. Lakini isitoshe, mbali ya yote hao wakajitahidi, mwisho angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao Mtume aliambiwa, wewe ukirudi hawa watajitahidi warudi kutaka kukuridhisha, kwa sababu wao sura zao wengine walikuwa wameshajulikana, ijapokuwa wengine walikuwa hawajulikani, wamejificha nyuma ya kanzu, wamejificha nyuma ya pazia, lakini ilikuwa kawaida yao wao wanajaribu kufanya mambo mazuri ili kuficha ule uovu wao, waonekane time zote wako mbele, waonekane time zote katika mambo ya kheri wanafanya, kwa sababu wasijulikane kwa kuwa wao ni katika wanafiki. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, ukirudi hawa watajitahidi kutaka kuja kuingia katika hii safina kukwambia kwa kuwa na sisi pia tumo. Lakini ndo Mwenyezi Mungu anamwambia kwa kuwa la, waambie lan takhruju ma'iya abadan walan tuqatilu ma'iya abadan, hamuingii katika safina hii ikiwa mwataka kutoka na mimi kwenda katika vita, pia siwaruhusu kutoka na mimi. Ikiwa munataka kuingia katika hii safina mudai kwa kuwa nyinyi pia katika waumini, pia hamuingii. Kama vile vile alivyotolewa mtoto wa Nuh, akaambiwa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyo hafungamani na wewe kiimani, kwa sababu yeye matendo yake ni maovu au yeye mwenyewe ni muovu. Kwa hiyo na hawa munafikina pia wana sifa kama hiyo, hawawezi kustahiki kuingia katika safina kama hii. Kwa hiyo hawastahiki kufikishwa katika bandari salama. Hawa ni watu ambao watakuwa watabaki na wale wale ambao ni watu waovu, kama tulivyoambiwa mwisho wa aya inasema, aradhitum bilqu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin, nyinyi si mulichagua kubaki? Kwa sababu kuna watu kawaida katika vita, wengine wana udhuru, wengine ni wagonjwa, wengine ni walemavu. Wale Uislamu haukuwalazimisha wawe katika waingie katika vita, ni watu wamesamehewa. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mlikubali kukaa na wale, lakini kujitengezea visababu chungu mzima, kwa hiyo basi kaeni mubaki pale pale, hamuingii katika hii safina. Hii safina hamustahiki nyinyi kuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii safina ni wale watu wenye imani na wale watu ambao wako tayari kuacha kila walichonacho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao ilikuwa hawako tayari Kufanya jambo kama hilo. Na ndipo wakaambiwa kwa kuwa ikiwa nyinyi mtakuwa munafikiria mumefanikiwa au mumefaulu kwa kuwa mumemdanganya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, si mumekwenda mukatoa udhuru chungu mzima, mukatoa sababu chungu mzima, na Mtume akawakubalia, basi nyinyi mumeona kwa kuwa mumefaulu, faliyadhaku qalila, musifurahi mukaona kwa kuwa ati ndiyo basi mumefanikiwa. Hapana, hii ni furaha za muda mchache, mutafurahia hapa hapa peke yake, lakini faliyabku kathiran, kwa sababu hapa tutaishi miaka mingapi? Miaka 60, 70, ni 80, ala al-akthar ni hiyo ni 80, pengine wako wanaofika 100. Lakini kwa hiyo hawa walikataliwa kwa sababu wao walikuwa hawastahiki kuingia katika jahazi kama hili, kwa sababu wao walikuwa hawana mafungamano na Mtume sallallahu alayhi wa ali na ule ujumbe alioleta Mtume sallallahu alayhi wa ali. Ndipo kuna mmoja anaitwa Muhammad Al-Bahi anasema, ukijaribu kuangalia ni kwa nini Uislamu umejaribu kufinya ndani ya hii safina au katika umoja wa Waislamu watu kama hawa wanakataliwa kuingia, kwa sababu Uislamu ni mfumo kamili. Uislamu una nidhamu yake, Uislamu una sistimu zake, uko na kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tukitaka kufanikiwa ndani ya nidhamu ya Kiislamu, kwa sababu una malengo yake, una mikakati yake, una mifumo yake, katika mfumo wa kila kitu, wa ibada, sistimu ya kimasomo, sistimu ya kimalezi. Kwa hiyo ndiyo maana tukaambiwa wale wanaotaka kuingia katika umma wa Kiislamu, katika jamii ya Kiislamu, katika hili jahazi ambalo hawa wengine wamekatazwa, ni lazima watu wawe ni ile auliyau ba'dhum ba'd, kwa kuwa wao wameshikana kiimani, wana lengo moja, wana mfumo mmoja, wana nidhamu moja, ndo ile mwisho inafikia inakuwa ni kama kiwiliwili kimoja. Ni kweli itakuwa majumba yetu ni mbali, huyu kule, huyu kule, itakuwa familia zetu ni tofauti, huyu familia yake ni hii, huyu familia yake ni ile. Mara nyingine mpaka nchi pia tunatofautiana kwa sababu mipaka pia, wengine wako mipaka hii, wengine wako mipaka hii, lakini kitu kilichotukusanya pamoja katika jahazi kama hii, katika nidhamu kama hii, katika umma kama huu ni imani. Hii imani ambayo tuliyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio imani iliyokuja ikatufungamanisha pamoja na ikatufanya sisi tuwe umma mmoja, ikatufanya sisi kweli tustahiki tuingie katika jahazi kama hili. Na inshallah pia nikiingia katika baadhi ya ahadithi nitajaribu kuzisherehesha zaidi kuonyesha kwa kuwa huu Uislamu hauangalii mambo ya familia, hauangalii mipaka ya nchi, hauangalii rangi, hauangalii kabila, wala hauangalii zile vipimo ambavyo tumeviweka sisi kwa kuwa huyu ni mbora kuliko huyu, kwa sababu huyu ni tajiri, kwa sababu huyu ametoka nchi fulani, au kwa sababu huyu anaishi maisha fulani, kwa sababu huyu anamiliki nini. Katika Uislamu hakuna kipimo kama hiko. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwa kuwa Uislamu unaangalia ni kipimo cha imani peke yake. Na ndipo kama ilivyomtoa mtoto wa Nuh, ni mtoto wa Mtume. Kwa nini mtoe? Ni kwa sababu mafungamano si ya damu wala si ya kifamilia, mafungamano ni ya imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.